Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Abu Hurairata radhiallahu anhu anasema, maaba nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam taama qattu, hakuwahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukitia ila chakula katika maisha yake yote. Inishtahahu akalahu, akiwa kile chakula amekipenda amependezeshewa nacho atakula. Wa inkarihahu tarakahu, na ikiwa hakukipenda kile chakula basi anakiacha. Ndugu zangu katika imani, hii ni mafundisho juu yetu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya adabu ya kuwekewa chakula. Mke wako au mama yako au ndugu yako amehangaika, ameingia jikoni, amekuhangaikia, amekupikia, amekuletea chakula, umekipenda kile chakula, kiko sawa, kula na mshukuru. Lakini hukukipenda, wacha kuwa mkali, wacha kutia ila. Chakula kimepungua chumvi, kelele nyumba zote zinasikia. Hii haifai. Mtume hakufanya tabia hizi. Alipoletewa ni kizuri anakula, si kizuri anakiacha katika njia nzuri. Mimi nimeshiba leo, sisikii njaa. Maneno mazuri tu. Allah atuongoze katika kuyafanya haya. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.